Hasa tutapitia njia gani? Kuna asbabu gani ambayo utamlea huyu mtoto atakupenda na wewe umpende, awe ni mwenye kukutii, awe ni mwenye kumtii Allahu subhanahu wa ta'ala, awe ni mwenye kujinufaisha, kunufaisha umma, kunufaisha dhuria na jamii kabisa. Insha Allah, hizo ndio njia tutaangalia. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema nini, watu wema amesema nini, na sisi insha Allah tuangalie kwenye malezi ya kumlea huyu mtoto wa kesho, tunapitia njia ya sawa. Ya kwanza kabisa, ayu alahbabu fillah, ni kwamba alhadyu nabawiyi fi taamul. Mwanzo kabisa ni kwamba vile Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mfano mema wa kuigizwa, tumwangalie yeye sallallahu alayhi wasallam alikuwa akilea vipi, alivyokuwa ana sikitiko na watoto wadogo, alivyokuwa ana rahma Mtume sallallahu alayhi wasallam na watoto wadogo, mpaka akasema laisa minna man la yarhamu saghirana wa yuwaqiru kabirana, au kama qala sallallahu alayhi wasallam, si kwenye njia zetu ama mafundisho yetu yule ambaye hana rahma na wadogo. Hasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akiwalea na amelea ndani ya nyumba yake, si watoto wake peke yake, na watoto wa Kiislamu. Sayyidina Ali alomlea ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Anas ibn Malik alikuwa ni khadimu Rasulillah, kitoto kidogo kabisa aliyokilea ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Zaid ibn Haritha aliyomlea ni Mtume, si watoto wake hawa, na wake pia amewalea malezi mazuri kabisa Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa ana rahma. Si kwamba tunavyoona ama tunavyokwenda sisi, mtoto amefanya jambo kidogo ni mipigo, mitukano, mifukuzo na mengine. Tumwangalie Sayyidina Anas ibn Malik radhiyallahu anhu ardah, aliyokuwa ni kijana mdogo, aliletewa kumtumikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam amenituma, nenda mahali fulani nifanye jambo fulani. Anasema kutoka kwenda kiutoto, ameona watoto wanacheza na yeye akaingia kwenye yale machezo. Mtume sallallahu alaihi wasallam yamngojea, akimngojea hatokezei. Mtume sallallahu alaihi wasallam aende ampate yuko pale, pole pole aende. Mtume sallallahu alaihi wasallam aende nyuma ya macho yake hivi pap, akamfunga macho. Sayyidina Anas radhiyallahu anhu ardah asema nimejua ni mikono ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, they were very soft. Asema nimejua, nikashtuka, naogopa, maana kimetumwa, sikufanya, ni mipigo. Mtume sallallahu alaihi wasallam automatically akaanza kumwita kwa majina mazuri, hata jina lake ile Anas akumwambia ya Unais, mbona imekuwaje? Akamwambia Rasulullah, nakimbia kidogo, hawa watoto walikuwa wanacheza. Akamwambia cheza, maliza, alafu nenda nimalizie, nifanyie haja yangu. Tungekuwa sisi moja kwa moja ngoto, toka wapi wewe, jinga wewe, hivi wewe na kila kitu. Mtume sallallahu alayhi wasallam arsalahu Allahu rahmatan lilalamin, ametimilizwa, alikuwa ni rahma. Sayyidina Anas radhiyallahu anhu ardah anasema hata siku moja hakuna jambo lilolifanya ama sikulifanya kuniambia kwa nini umefanya hivi ama kwa nini ulikuwa usifanye hivi.